Tahakikisha tunapiga naye story kidogo, lakini unyama utakuwa mwingi kwa sababu atatupitisha katika freestyle. Tunafahamu marapa katika freestyle ni watu ambao wanaongoza zaidi na wanafanya vizuri, wanamuita Nas Rapper, si ndio?
Kwa makabara,
Okay, mambo. Yes, so kama kabara.
si ndio?
Yeah, hivi ni nani alikwambia wewe unajiita ile wakwa makabala?
Sio mimi mwenyewe pia ni ndugu zangu, yani tuseme ni majirani maskani.
Ni nani? Mhm.
Nilikuwa mdogo sana, nilikuwa kama na miaka kama 10 hivi, 15.
Mm.
So nilikuwa nikiperform kwenye yale matamasha, unakuta matamasha fulani yale makampuni kampuni, napanda naimba na nini.
Mm. Mm.
Sasa nashinda shinda vile vizawadi vya vibegi vya shule, matisheti.
Mm.
Sasa mtaani wakawa wanaongea, ah, kuna dogo bwana anaimba bwana.
Mm.
Ah, wapi udogo? Ah, bwana udogo kwa makabala, ah, familia kwa makabala eh. Basi ndo ikapitaga ikawa kwa makabala.
Okay, Nasi ni nani kirefu kwa mtu ambaye hajawahi kukuangalia, mtazamaji wa Galaxi Media for the first time anakuona, ni nani labda?
Mimi naitwa Nas Rapper, Nasibu.
Mm.
Nasi ni Nasibu.
Okay.
Yeah.
Akina Nasibu anakuwa na vipaji, tunamwona Diamond pale.
Ah, so kama Diamond.
Mm.
Si ndio?
Unajikataa?
Ah, sio kama najikataa, ila nadhani na uwezo zaidi ya huo.
Mm. Wow, oh, for the first time nimekutana na mtu ambaye anasema ana uwezo zaidi ya Diamond Platnumz. Bwana we.
Ndio.
Sasa leo anataka tuonyeshe maujuzi yake, mauwezo yake. Of course, naweza nikasema ana uwezo kwa sababu kwenye upande wake wa hip hop, au sio?
So I do. Kwenye upande wangu niko vizuri.
Yeah, so ulianza lini kuanza muziki official, yani ile kwamba sasa nina ngoma zangu YouTube, naweza nikafanya show tofauti tofauti na vitu vingine vikaendelea na interview kama hivi?
Nina kama miaka kama na muda kidogo kama miaka 9 8 ya nafanya music, na niliamua kufanya kwa sababu ni talent, yani unajua ni kitu ambacho tuseme nimezaliwa nacho, sema sikuwahi kutokana na nilipotokea kwenye familia zetu zinaamini maswala sana ya ufugaji na nini, kupata time ya kujichunguza nijifahamu kuwa mimi ni mtu wa aina gani.
Mm. Yes. Mm. Ni mtu wa namna gani?
So baadaye ndo nimekuja kujifahamu kuwa nina talent na nini, nikaingia nikaanza rasmi, lakini ni kitu ambacho nimezaliwa nacho.
Mm. Mm.
Nikisema nafanya na muda gani, tuseme nimezaliwa tu na talent moja kwa moja.
Okay. Mm. Mm. Na unautegemea mziki unaweza ukakufikisha mahala tofauti na hapa ulipokufikisha?
Ya ndo maana nafanya, si ndio?
Okay. Yeah, kuna watu ambao wanasema kwamba nimezaliwa na talent, so naweza nikafanya ngoma for the talent only, lakini sina matarajio kwamba muziki mimi unaweza ukanifikisha mahala fulani pakubwa zaidi, najihusisha na biashara zangu zingine. Yeah, wewe kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi ndo, yani ukiona nafanya ujue, unajua mfanya biashara ukiona anafanya biashara it means yani kaa ukijua kabisa pale ama una faida, huwezi ukafanya kitu ambacho hakina faida kwenye maisha yako.
Mm. Okay.
Yeah.
Umeshajipanga kuishi lifestyle ya kimuziki, kukutana na mambo ya tunakumbuka Bin Nasri aliwahi kusema kwamba kwenye muziki bwana kuna uchawi mwingi, na wewe unafanya muziki kuna jamani, nimesema nyie ndo mpo kwenye industry, so mimi nataka kujua kutokana na zile kauli ambazo baadhi ya wasanii wanakuwa wanasema, like aliwahi kusema Vanessa, the same amekuja kusema Billnass kwamba kuna uchawi, though hajasema sasa hivi, aliwahi kusema kuna uchawi na akatoa ufafanuzi kwamba usipojipanga, na wadogo zangu ambao mnakuja kwenye gang na kweli mnatarajia kwamba muziki ndo uwe maisha yenu, inabidi mjipange kwa namna nyingine.
Kwa mimi ni mchawi mwana. Hapo sawa.
Kuna uchawi, drugs, vitu kama hivyo, vitu visivyofaa vingi sana mpaka kuhakikisha unafikia ndoto. Kwa upande wako miaka 9 mpaka sasa hivi is a long time, si ndio?
Sure.
Labda ni vitu gani, ni kweli kuna uchawi na kauli ya Billnass ile kwako wewe ikoje?
Kila mtu anapoletwa duniani huwa anapitishwa kwenye njia zake.
Mm.
Kwamba utakuja kuishi, utakuwa hivyo, utaingia mtaani, utakuja hapa, utakuja kuwa wakishua, utaishi hivyo, utakuja hivyo, utamiliki gari, kila mtu ana njia zake kaandikiwa.
Mm-hmm.
Ila kwa upande wangu mimi sijawahi kupitia huko. Sijawahi kuwa na company ya watu ambao wanaamini hizo mambo.
Mm.
So ulevi, so nini, yani mimi nipo kama mimi yani chochote ninachokifanyaga nipo yani more than more, yani kila siku mimi namuombaga Mungu tu. Sina sawa, naweza nikasema hivyo vitu vipo, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kufanya wala sijawahi kuwa na company ya mtu ambaye anaamini hizo mambo. Labda ni story.
Hata kwenda kwa waganga kidogo, kujilinda kidogo,
Labda baadaye miaka labda nikija kufikia uzeeni.
tuseme unatarajia kuja kwenda kwa waganga.
Natarajia kwa sababu unajua tena baadaye huko Kuna kuja kuzeeka kidogo, mifupa kukatakataa, si kufanyeje. Kwa hiyo pia kuna watu ambao wanatibu, ni waganga wa tiba za kutibu mifupa. So uganga huo unaotegemea wewe ni karogi mafanikio uongo.
Okay.
Sure.
Okay. Gang ya hip hop kwa sasa hivi wewe unaionaje?
Game ya hip hop kwa kweli mimi naona kama watu wamelegeza. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni tunakazia nati, ndio maana tunaachia kazi sana na soon naachia mkwaju mwingine. Mwendo wa kuwapeleka mpela mpela tu, hatuna tena kusubiri.
Okay. Okay, nasi bado unajitafuta katika gang ya muziki, si ndio?
Sure.
Ya, una watu ambao labda wanakusupport, mabraza?
Watu wanaoni support. Huko sasa unanitafutia lawama.
Unasema tu kwamba mimi bwana kuna watu fulani fulani.
Mimi nina watu lakini ni wengi. Sasa nikianza kutaja hapa inakuwa uongo, ila nina geng yangu na washikaji wangu ambao ni watu wangu wa karibu, na mwanangu yupo mbali mmoja anaitwa Gidi VIP au sio, Gidi Zero Boy.
Yes.
Pia na mwanangu Kibera Store au sio, na bidada anaitwa Wenito au sio.
Yes.
Ya, nipo na geng nzima ya madalali, si unajua na geng moja ya madalali inaitwa City Blockers. Ya, hivyo.
Okay. Kuna katika gang yako hamna hata star mmoja ambaye anatia mkono pale kwa kusupport?
Mbona anachokonoa tena mambo?
Ndo kazi yangu hiyo.
Mbona anachokonoa mambo?
Ndo kazi yangu. Yaani hiyo ndo kazi yangu kukuchokonoa swa. Ya, nataka kujua.
Sina.
Ina maana kwa nini haujawahi kujiweka labda kwa karibu na mastaa wakubwa wa kusupport kinamna moja ama nyingine?
Unajua kwanza mimi nimefanikiwa kukaa karibu na mastaa wengi sana sana. Yaani wengine nimeishi nao, wengine mimi nimewasaidia mpaka wamekuja wamekuwa mastaa, si unanielewa?
Yes.
Kitu ambacho mimi nimejifunza kwenye maisha yangu ni yani tajishusha, lakini siwezi kumnyenyekea mtu. Kila binadamu anatambua majukumu yake. Kama wewe uko hapa kwenye media unatambua jukumu lako ni jukumu fulani, si ndio?
Yes.
Ni kama mimi pia. Sasa kama wewe unaamini mimi nimeshawahi kukutolea msaada wangu nikakusaidia mpaka yani for the scratch ndo unaanza kutambaa mpaka unasimama, unatembea, unafanyaje, umekuwa mtu mzima. Siwezi baadaye eti nianze tena kukusumbua, oh mwanangu mbona hivyo, mbona hivyo, mwanangu nisaidie hiki, si unanielewa?
Yeah.
Kila mtu ana njia zake, kila mtu ana muda wake. So nipo hivyo. Kwa ukiona labda nimepiga picha na star, sio kwamba nimemjua leo, hapana. Mimi kuna watu najuana nao way back, lakini sijawahi kutangaza.
Okay, nimewahi kupiga story na wasanii tofauti tofauti, especially ambao wanajitafuta na wamekaa sana na mastaa, na kitu ambacho aliniambia kwamba, na kuna wengine tayari walishatoboa, kitu ambacho huwa wananiambia kwamba yani ukiendekeza mabraza yani mablaza ni watu ambao wanakunja sana, wanaweza wakawa is like wanakusupport na maanisha wasanii wakubwa, lakini at the end wanakunja.
Sure.
Na wewe umeniambia umeisha kaa nao, is tu kwamba wasanii wakubwa huwa wana tabia ya kukunja kwa wasanii wadogo.
Ya, ipo hivyo, ndo maana pia ninajitenga nao yani sio kukunja tu, wao wanazibaga njia.
Okay.
Wanazibaga tusipite kwa sababu wanajuaga mabalaa yetu. Yani mimi kwanza, yani si nikwambie nini, lakini yani wengi wao walioenda wapo mjini wanatuangalia sana sisi ambao bado hatujaenda. Yani unakuta msanii labda anarekodi studio, mimi nikiwa studio au akisikiliza kazi yangu anaweza akaitamani, akatamani hata anilipe kwa muda huu achukue kazi yangu.
Yeah.
Cause wengi waga wanatuangaliaga sisi yani. Yani wengi wao wanatutazama sisi.
Yeah, wanahofia.
Kwa hivyo yeye wanahofia. Kwa hiyo eti aje akupe nafasi yake tu hivyo, akupe nafasi au nakupa njia hizi hapa pita hapa pita hapa, huwa ni uongo. Wanakuwaga wachache sana.
Okay. Kwa nini wasanii wa hip hop hampendani?
Hatuna upendo.
Hey, makubwa. Hey. Hamna upendo, ina maana nyie hamna moyo au?
Hatuna upendo, hatuna upendo. Hatupendani kwa sababu hip hop ni kitu kufuatilia Marekani, yani ni ugumu ugumu, kaks kaks. Yani tunapendana kama gang, yani tukiwa gang ndo tunaweza tukaelewana, lakini kama sio gang yangu imeisha hiyo.
Okay. Kuna moja kati ya watu ambao nilisikia wanafanya interview na kuna mwingine pia nilimfanyia interview mimi, nikamuuliza swali juu ya Dogo Rema. Nikamuuliza unamwona wapi Dogo Rema ambaye ni mtu ambaye anafanya vizuri sasa hivi, na kaanza ana wiki mbili tu Doto anasema sasa hivi anaweza kaa kama ana mwezi, lakini kaondoka. Kuna nyie ambao mna miaka 9. Ya, unamwona wapi Dogo Rema
Sasa
baada ya miaka miwili?
ninamuona wapi?
Baada ya miaka miwili, yes. Wewe kama mtu ambaye tayari umeshaaso kwenye gang.
Game ya Game ya bongo haitabiriki bwana. Bongo haitabiriki. Mbongo akikupenda sasa hivi ukimgeuzia mgongo tu anakuwa yani sio wako tena. Kwa hiyo kikubwa ni yeye akaze na aamini sana kwamba Mungu yupo na jitihada na nini nguvu, apambane, ajaribu kuja na ideas tofauti tofauti kidogo za kuwashawishi wa Tanzania.
Yeah.
Akiendelea pale pale anaweza akadrop au akaendelea kuwa kwenye nani yake, nafasi yake.
Akaendelea, yes. Kuna mtu pia aliwahi kusema kwamba sio wasanii wanapenda vitu vya ajabu. Dogo Rema amekuja na kitu cha ajabu lakini
Wasanii mashabiki. Ni mashabiki ndo.
mashabiki ni msanii huyo alisema.
Okay.
Yeah, lakini sisi tuna hustle, tunaimba vizuri mpaka leo hawatupi support. Hiyo kauli kwako unaichukuliaje? Na wewe kama msanii una comment gani juu ya swala hilo?
Kila mtu ana nafasi yake bwana, kama nilivyosema, kila mtu ana nafasi yake, ana muda wake pia. Kuna wapo watu wanajigaragaza, kuna watu wanajigaragaza si kwenye maji matope. Tunaangaliaga clip nyingi sana. Yani unakuta sio star na hajafanikiwa. Kwa hiyo kila mtu ana njia zake, kila mtu ana nafasi yake. Yani we kama unauza karanga kwa mfano, ana karanga haziendi, si ndio?
Yes.
Badilisha biashara, ukuta hata ni msimu wa baridi, uza hata makoti itakusaidia.
Okay. Wewe kwa upande wako unaona kama Dogo Rema hajui kuimba? Kweli?
Wewe ndo umesema sasa.
Nimekuuliza swali, anajua kuimba, hajui kuimba?
Yaani kuimba nini? Yani kiuandishi, kinini?
Tuseme kwenye uandishi.
Kwenye uandishi.
Kwenye melody I think akipangwa atakaa sawa. Uandishi.
I don't know, kwa sababu huwezi jua labda kuna mtu ndo anayemwandikia yule ndo ajui kumwandikia. Labda yeye siku moja afanyiwe interview aseme kwa anaandika yeye au anaandikiwa. Hapo ndo tutapata namna ya kujaji.
Ana EP ya bonge la mtu si nyao, I say. Yes, mtu si nyao. Umeisikiliza I hope.
Kwa nini unanifanyia interview kama Dogo Rema?
Na kufanyia interview kwa sababu hapana, kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko kwenye yes, sorry, tutarudi kwako, lakini nataka nikurelate huku kwa sababu wewe ni mtu ambaye tayari umesha hustle kwenye gang miaka 9.
Maswali mengi yanakuja ni Dogo Rema tu. Talking about. Sure.
Dogo Rema amekuja na mwezi mmoja tu kwenye gang, lakini
Yeah. Hauwezi ukajua, zile ni interview tu.
tushafanya
Ningetaka kuficha ningeficha.
Kwa aliwahi kusema kwamba aliwahi kuja akarudi nyumbani na akaja tena akaendelea. Alivyokuja this time ndo akamtafuta Doto. Kwa hiyo hana muda mrefu tangu awe serious na gang.
Sure.
Yeah. EP yake unaionaje wewe?
EP yake. EP sijaisikiliza. Sijapata muda wa kuisikiliza.
Jamani, jamani, EP hiyo hata utake usitake utaisikiliza.
Mimi nimeisikiliza Holiday tu, si Holiday, nyimbo inaitwa si Holiday. Na yenyewe nimeona tu ni clip ambao walikuwa wanacheza na tajiri yake. Kwa hiyo sijapata nafasi ya kuisikiliza. Maybe nikitoka hapa sasa hivi naweza nikasikiliza.
Ukasikilize. Sawa.
Kawaida, kawaida.
Sasa nashangaa ulikuwa unaniambia kwamba Jojo mimi siimbi sana. Mbona unaua hivyo?
Kawaida mwanangu, kawaida.
Nije nikupe bato nini?
Hamna, siwezi.
Kuna watoto huko mtaani wanajiita kwa wao ndo ma king of freestyle.
Hamna. Muda bado, muda bado, muda bado. Mimi najitunza sana unajua.
Wanajitunza huko.
Najitunza sio kidogo, sitakagi mabato mabato.
Okay.
Hata interview unafanya kwa sababu ya heshima yako, si unajua?
Okay. Wewe kwani king of freestyle unampa nani?
King of Freestyle kwa bongo wapi sasa?
Kabongo.
Kwa bongo bongo with MP. Kwa ma upcoming lakini.
Okay, shout out.
Yeah, with MP.
Yeah, lakini kwa ma legend.
Kwa ma legend bwana, ashakufa bwana. Freestyle nani afanye mwingine? Kuna ule mtoto yule amepewa, kapewa, tusitaki kutaja watu bwana.
Yeah, okay.
Kapewa beat anaanza tena kuongea, si unajua? Yeah, kwa hamna ambao ndio mastar yani.
Ambaye lakini nakumbuka Young Lunya alisema kwamba wao wanaojiita ma king of freestyle au watoto wadogo wadogo wanaoimba sasa hivi nyie yani generation yenu hakuwataja, lakini generation yenu ndo watu.
Kututaja, mimi hajanitaja, mimi hajanitaja. Usiseme nyie.
Okay, jamani jamani, sawa.
Mimi hakunitaja.
Anyway, kuna moja kati ya interview aliwahi kusema Young Lunya kwamba wasanii ambao wanafanya freestyle hawajui kuandika.
Mimi sifanyi freestyle. Na mimi sifanyi freestyle. Freestyle nafanya lakini sifanyi kwa sababu unaweza nikasema unajua hapa tayari umeongelea marapa wawili. Ni kweli mtu ambaye ana freestyle kwa kuandika anakuwa mbovu sana.
Ana freestyle. Yeah. Mbovu, yes.
Mtu ambaye anaandika sana kwenye kwa freestyle anakuwa mbovu.
Yeah.
Kwa mimi sija base kwenye freestyle.
Okay, sasa mimi hicho ndio nicho kitu ambacho nilikuwa nakitaka kwamba is it true kwamba mtu akifreestyle kuandika na kwa mbovu?
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, inakuwa ni kwa nini?
Ni kwa sababu Sina sababu kwa sababu sifanyi hicho kitu kimoja, ila kwenye upande wa kuandika ndo naweza nikajibu. Ila upande wa freestyle sije kufanya, ndo maana
Kwa nini kwenye ukiandika unaua zaidi?
mimi nikiandika naua zaidi.
No, msanii yoyote yule ya akikaa wa hip hop akikaa katulia and then akaandika.
Yoyote akiandika naua zaidi. Uandishi unahitaji muda. Mimi naweza nikaandika leo nyimbo. Kwa mfano hapa sema simu imezima, ningekuonyesha hapa nina nyimbo ambazo kwa mfano unaona hii Hakuna Matata. Nyimbo ilikuwa haitwi hivyo na nilikuwa kama ina miezi 4 ndo nimekuja kuirekodi nikashoot video. Kwa ukiangalia hata kwenye simu yangu naona na nyimbo nyingi nimeandika na nini. Yaani kwenye uandishi inachukuaga, yani naweza nikajipa hata muda. Naweza nikajipa muda wiki 2 naandika, siku moja naandika, siku nzima, lisaa. Ila kwenye freestyle ni kitu ambacho natakiwa ukitoe hapo hapo.
Yes.
Ila kwenye uandishi naweza nikasema leo nimeandika hivi, kesho nikasema nitoe neno hili niweke hili. Ila kwenye freestyle ukishakosea umekosea, yani wewe ni mbovu ni mbovu, ipo hivyo.
Yeah, imeenda imekuwa mbovu ni mbovu. Yes. Singeli bwana inafanya vizuri. Tukutarajie kidogo labda ni Nasi. Kwa sababu Nasi mimi nakuonaga huwa unaimba pia, sio ku rap pia.
Sijawahi kuimba mimi.
Naomba sasa unieleweshe hizo huwa ni aina gani ya muziki huo ambao unaimba? Kuna
Mimi cha kwanza ninajitafuta, kwa hiyo siwezi kutulia sehemu moja, cha kwanza.
Yes.
Na cha pili pia, mimi mziki naofanya ninafanya rap swag. Ni mziki kama kina Billnass, utasikia sina jambo, sina jambo, oh ya waone tena. Yaani ni mziki fulani ila ni rap, ila ni ya kuchezeka.
Yes.
Kwa hiyo mimi nafanya rap swag.
So tukutarajia kwenye singeli pia kwa sababu bado unajitafuta na ndo naona sasa hivi ndo imechangamka, kila mtu anataka kuimba singeli.
Ya nitatoa na piano pia, japokuwa nina piano inaitwa Makosa.
Okay.
Ya nitatoa.
Yeah, ni kitu kizuri kwa sababu
Nimefanya ili nikufurahishe, basi nimejibu ili nikufurahishe.
jamani, jamani, kumbe huna mpango.
Sasa kutoka kwenye kuchana
No, watu wanaimba singeli na hatukuwatarajia. Mfano Alikiba tukuwa mtarajia kabisa kama atakuja kuimba singeli.
bado kule kule, kwa sababu yule anafanya R&B. Sasa mimi nina rap, mambo ya singeli wapi na wapi.
Young Lunya aliwahi kufanya remix ya Afande.
Hajawahi bwana.
Aliwahi kufanya remix ya Afande Young Lunya.
Asimfuatilii labda. Sijaona.
Ya, itakuwa mfuatilia, lakini aliwahi kufanya remix ya Afande. Kwa hiyo mimi ni presenter, nafuatia wasanii wote.
Wewe unamfuatilia? Hapo sawa.
Yeah.
Wewe msanii gani ambaye unamchukia?
Sina msanii. Mimi ni presenter jamani, interview inahamia kwangu. Mimi niko neutral, mimi ni presenter.
Twende tu.
Yeah. Kwa hiyo labda nikutarajie siku utachia
Singeli?
singeli.
Ah, singeli. Nitafanya kwa sababu ni msanii na mafansi huwa wanasemaga kwamba tunaenda na upepo. Kwa hiyo mimi ni kama bendera hapo. Tukiona sasa hivi kama singeli na hit ndo ipo kwenye tunapita humo humo. Kwa sababu ukiwa unafanya mziki wa tofauti na kuendana na upepo, yaani ukiwa tofauti na muda huo, ukiwa umepitwa na unafanya na kitu ambacho kimepitwa na wakati, ni ngumu sana kukiuza sokoni.
Okay. Kuna kipindi, kuna kitu kishawahi kukutokea kikakufanya usitamani tena kuendelea kuimba?
Ipo hivyo kila siku.
Kila siku.
Ipo hivyo.
Kwa nini?
Kwa upande wangu na niwajibie wasanii pia. Yaani tunapitia changamoto sana. Yaani mimi hapa haitakiwi nipande daladala, haitakiwi niende ni kama naenda kula kwenye mgahawa. Siku hiyo sina hela, inabidi nivue pilet, nivue cheni, nivue kila kitu. Hata kuvaa nisivae vizuri. Itabidi ndo niende kwenye mgahawa nile, la sivyo watanishangaa sana. Yeah, kwa hiyo inakufanya unajutia sasa.
Okay. Niko ile lifestyle. Kwa watu wanaotamani maisha yenu labda masanii, natamani kuwa kama Nasi, niishi vile, napanda Bolt, au na drive.
Waje kwa sababu kila mtu ana moyo wake wa kuvumilia. Kuna wengine walikuja wakashindwa kuvumilia, uvumilivu umewashinda, wameleft.
Okay. Unahisi kwanza ni kitu gani ambacho kinafanya wasanii wanaingia kwenye masuala ya ulevi
Maybe na wengi wao, sio mimi.
wengi wao? Sawa, sijasema sijui kwa kweli.
Wewe unavyoniona mimi nalewa? Hapo sawa.
Au unataka kutuambia kwamba unalewa?
Ngoja swali lako.
Okay.
Sana sana wasanii ni labda pengine kujiendekeza, alafu pia ni mambo ya company, kwa sababu sisi ili mimi niingize hela inabidi nifanye show. Yaani ukiachana na mambo ya kunilipa kwenye all digital platform na nini, lazima nikafanye show, niingie kwenye kumbi za starehe, lazima nifanye hivi. Sasa huwezi ukaingia kwenye zile kumbi kama yani kama sio kujiendekeza.
Kama una akili zako finyu, hiyo ndio inakubeba. Yani company ambayo utakuwa nayo ndio inakubeba. Lakini kazi zetu sisi zinajiuza sana kwenye upande wa starehe. Yeah.
Sio kwamba ni stress, labda mnakuwa mmezoea maisha fulani quality.
Kwa baadaye sasa ni msanii anakuja anaona, ah, mbona mimi kila ngoma nikitoa sasa hivi haiendi, sio kama zamani. Mbona sasa hivi moja mbili tatu watu fulani wananitenga, mbona hivi na hivi. Ndo watu wanajikuta wanaingizana kwenye mambo ya ulevi, ndo stress zenyewe kama ambavyo umesema.
Okay. Unatarajia kuja kuweka mahusiano yako public mwaka gani? Utakapokuja kuwa star kabisa mkubwa.
Tuko live kwani?
Tuko live ya mwaka gani?
Sipo kwenye mahusiano.
Ehe, na ukija kuwa nayo unatarajia kuja kuweka public?
Kwa nini tuongelee mahusiano? Na nyimbo mpya inaitwa Hakuna Matata. Wanangu wa Mwanza, Lamadi, tarehe 8 mwezi wa 8 tuna show, au sio, pale Club Nirvana. Kiingilio pendwa kabisa kama ilivyotajwa pale kwenye kichwa cha habari. So tunakutana tarehe 8.
Kwa hiyo umekwepa swala la mahusiano.
Hivyo. Hiyo
Wifi yangu upendwi, ndio maana jamaa
umeona sasa hiyo 8 8? Hiyo 8 8 kuna vibe kinoma kwa sababu gani unajua, yani na muda sijafanya show maskani.
Okay, mtazamaji wa Galaxi Media, tumalize interview, tumwache kijana tupitishe kwenye freestyle. Tumwekee beat, tumesema leo ataimba sana. Tumwekee beat, kashindwa kujibu swali la mahusiano. Ehe, katuambia pale ana show yake 88 Ramadi, lakini pia ana nyimbo yake ya Hakuna Matata inapatikana YouTube as Naseeb Rapper, si ndio eh? Yes, make sure una subscribe, una follow, yeah, unaendelea kumfuatilia huko YouTube na kwenye mitandao mingine ya kijamii.